Mechi mbili mfululizo za Da Young Africa nje na ndani zote wamepoteza, lakini tupo na mtu ambaye yeye kabla ya mechi kuanza au kabla ya mechi kuchezeka huwa anaona matokeo mapema sana. Huwa kabla hajaenda uwanjani, akiwa nyumbani anaona, na yakiwa mabaya huwa hathubutu kulisogelea dimba, hathubutu kwenda uwanjani, kama ni Benjamin Mkapa au kwenda pale katika viwanja vya Chamazi au popote pale nje na ndani ya Tanzania. Anasema leo sio siku nzuri kwetu kwa sababu tunaelekea kupoteza, na wanaelekea kucheza mechi kubwa sana pale Kongo na TP Mazembe, na atatuambia mzee wa Kilinge nini anakiona kuelekea katika huo mchezo mkubwa sana, mchezo wa klabu bingwa, mchezo wa Champions League. Mzee wa Kilinge, unasemaje hilo? Nini unakiona kama mtu ambaye huwa unaona mapema sana, unaongea na wazee wa Kilinge mapema sana kabla ya mchezo kufanyika?
Mimi kwanza tukija katika matukio mbalimbali mengi mengi, mimi hata mechi ikichezeka hapa Taifa, kusema ukweli, wazee wangu wakiniambia, kinishika mkono, nikiona mwili unatetemeka, najua hii mechi tunakufa. Mimi siendeagi uwanjani, hiyo ni kweli kabisa. Waneka karibu na mimi wananifahamu, unaona bwana, na wengi wanakuja wananiuliza, unaona vipi ndugu yangu? Nikamwambia mechi tunakufa. Umeelewa? Eh? Maana yake nakuja katika jambo moja ulioniambia, ulioniuliza kusema kwamba mechi unaiona wapi ya TP Mazembe na Yanga Afrika. Mechi sisi hii hatufungwi. Hii mechi hatufungwi. Hii mechi hatufungwi never. Hii mechi hatufungwi.
Na TP Mazembe.
Hii mechi ya TP Mazembe hatufungwi.
Ila mna draw.
Hatudraw hii mechi, haina sare.
Tafsiri yake mnashinda.
Hii mechi tunaenda kuchukua pointi 3. Hii mechi tunaenda kuchukua pointi 3, sishochoka.
Mnakwenda kuchukua pointi 3 kwa, yani sijaelewa hapo, hebu itafsiri vizuri.
Tunaenda Kongo kuchukua pointi 3. Tunaenda Kongo kuchukua pointi 3. Chukua maneno yangu na tunza. Hii mechi TP Mazembe akitoa sare, mtu aje achukue shilingi 50,000.
Akitoa sare TP Mazembe aje achukue shilingi 50,000.
Akitoa sare. Shabiki wa Dunduka aje achukue 50,000 tu.
Shabiki wa Simba William Simba Mchome, wote mashabiki wa Simba, na Mchome tusha kuongea naye, amesema yeye ni shabiki wa klabu bingwa na
Kwa Simba. Yuko kati kwa kati katika mashabiki wanaojielewa ni Mchome. Akisema yeye ni shabiki wa klabu bingwa, ana haki ya kusema hivyo. Ni shabiki ambaye anayejielewa, alienda shule na mwenye akili, aliyozaliwa na kipaji cha uelevu. Ni Mchome peke yake, hakuna mtu mwingine wowote. Mchome ana akili ya kutosha. Mchome ni shabiki nguli wa kutosha. Mchome ni shabiki wa Madunduka aka Simba, astakafua, umeelewa vizuri eh? Wa kutosha. Mchome ni shabiki ambayo ukisema yeye anaongea ni shabiki ambayo wa klabu bingwa. Ni kweli, umeelewa vizuri. Sasa mimi nataka niwaambie mashabiki wa Yanga. Sawa, timu yetu tumepoteza mara 4, hatupotezi mara 5. Timu yetu tumepoteza mara 4, hatupotezi mara 5, never.
Na ikitokea mara 5
Hatupotezi, sio ikitokea hatupotezi. Si kule hatupotezi mechi.
unamaanisha kocha tayari ameshawajua wachezaji wake, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanatoa kisingizio cha kocha bado hajawafahamu vizuri wachezaji wake.
Unajua shabiki anaweza akashabiki shabiki maandazi. Umeelewa vizuri? Hajui timu yake inaendaje, hajui timu yake tatizo nini, hajui mipango ikoje. Shabiki wowote wa Yanga Afrika anayejielewa lazima ajue wakati timu yangu inaendaje na ikoje, tatizo nini, tuliwapoteza mechi, tatizo kitu gani? Sio na panic tunashika mic, kocha fai, pumbavu, arudi nani, arudi nani, umeelewa vizuri? Sijui mjinga yule, arudi nani, unatukana tu matusi ya nguoni kwenye media. Umeelewa vizuri? Maana yake shabiki huyu mimi namuita shabiki takataka. Umeelewa vizuri eh? Usiseme tatizo sio kocha. Hebu angalia, rudi kwenye matawi yako, kaa na uongozi wako, kaa na uongozi wa matawi, tatizo nini? Iteni vikao. Umeelewa vizuri? Wewe kama kweli shabiki na mwanachama, rudini kwenye tawi, iteni vikao. Na ndio maana ya kuwa na tawi, tawi taasisi ya Yanga Afrika. Timu imefanya vibaya, wewe rudi. Jameni viongozi, wenyekiti, tuambieni huko juu kuna nini? Sijui naelewa vizuri. Kwa sababu samuendi yote kule, wawakilishi si wenyekiti na katibu wake. Tuambieni huko juu kuna kitu gani? Timu yetu tunapotea namna hii, tunaenda wapi, tunatoka wapi? Umeelewa vizuri? Wanakuelezeni. Lakini unakimbilia media, unatukana kocha, haya. Unatukana leo, maskini ya Mungu. Kesho anakuja timu inaingia nusu robo. Alafu wewe unakaa kijiweni unamsifia. Unamsifia yule mtu. Inanoga kweli?
Umeelewa? Utakuwa punguani. Ndio madondonga tu sio wataka hawa kwenye vilabu. Ndio kina Magoma hawa.
Lakini hiyo inafanana na ile ya Gamondi, watu walimsifia sana, lakini baada ya kuondoka watu wakasema si lolote. Mmoja wapo alikuwa mzee wa Kilinge nakumbuka.
Mimi nimesemaje? Mimi ujue sikataji kauli zangu.
Ndio.
Umeelewa? Sikataji kauli zangu. Nilisema mkinitoa huyu kocha mapema.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Nilisemaje?
Ndio.
Kuna hitilafu kidogo itakuwepo.
Na ndio hii hitilafu tunayo.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini baada ya kufuatilia, mimi nafuatilia, mimi sio kama shabiki nani maandazi, mimi sio ndondonga, sio Magoma mimi.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Mimi ninafuatilia nijue tatizo nini. Nikajua tatizo la kwanza timu ilikuwa inaipeleka kushusha daraja ni yeye Gamondi. Na mpaka shida hii yote tunaiona ni yeye Gamondi. Umeelewa vizuri?
Umechunguza.
Nimechunguza, nikajizilisha, nikasema uongozi wangu uko imara kwa hilo. Umeelewa? Nimempa maua yake engineer.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri na sio sababu ndo aliyomwajiri kanitimua kazi. Umeelewa vizuri? Sasa tunapokuja kwa kocha huyu, umeelewa vizuri?
Ndio.
Huwezi wewe ukalaumu kwa kocha huyu kusema mpumbavu, mjinga, fai, sababu kafanyaje pale. Wachezaji ni wale wale. Kikosi ni kile kile alichochezesha. Ni first 11 ni ile ile. Umeelewa? Laumu Aziz Ki. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Hatimizi majukumu yake. Sio kocha. Kocha kampanga Aziz Ki. Hivi leo kuna watu Aziz Ki wangekuwa anakaa benchi mechi zote wangekubali?
Hapana.
Wangekubali? Si ungekuwa anaongea? Maana yake mpaka anavyozidi kucheza wanavyomuona ndio mtu analizika. Maana yake kuna mashabiki makocha wakati mwingine wanalazimishwa kutokana na performance ya mchezaji mbovu, lakini kutokana na jina lake wakati mwingine. Umeelewa vizuri? Linaweza likamuondoa kwenye reli. Kwa sababu ukija MVP, mfungaji bora, sijui kiungo bora, sijui nani, wewe utamweka benchi?
Ah.
Huwezi kumweka benchi. Maana yake tafasiri yake, mimi nawalaumu sana mashabiki wenzangu wanayekimbilia media na kutukana. Hawa mashabiki kweli wa Yanga au madunduka? Umeelewa vizuri? Wale kuna wengine walitukana hata ile klabu Afrikani Nabi kipindi kile, nakukumbusha.
Ndio.
Kipindi kile cha Nabi walitukana Nabi pale baada ya klabu Afrikani tunatoa nao sare pale. Umeelewa vizuri? Baada ya pale kuna shabiki mmoja akasema tumekwisha kule tayari tumetoka. Shabiki huyo akaja mwandishi wa habari na yeye mchambuzi huyu mzee wa Jamvia kaokotwa Sangangengelo huko ndani huko. Unaona bwana katoka Kifuru kaja hapa mjini, alikuja na kanda mbili. Sasa hivi kakoga maji kawa mzuri, na yeye anachambua mpira. Umeelewa vizuri? Na yeye mchambuzi anakaa kwenye media na watu wanamsikiliza. Si msikilizi mwendazimu kama yule hata siku moja mzee wa Jamvia mimi. Yaani siharibu sikio langu nikamsikiliza mzee wa Jamvia akasema nini. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Naye pande ya dala tu kama mimi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hata mimi ukinipisha pale kwenye nani pale naweza nikachambua. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yule yani simsikilizi yule. Yeye alisema wamekwisha. Sasa hivi mchambuzi kabisa wa mpira na mpira nakuuliza hivi wewe Muswadi, kama ingekuwa anaulizwa mtu Yanga unaweza kuiona inaenda kupoteza mechi 4 mfululizo hivi, kuna mchambuzi angesema ndio?
Hapana.
Eh? Sasa yule hivi ndio Jamvia alikatia tamaa pale Yanga, na wakati mechi hapa wamecheza sare, kwani wale walikatazwa hapa sifunge?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sisi ile alikatufunga hapa. Si hapa hapa. Sasa wale walikatazwa klabu Afrikana. Maana yake alimaliza maneno pale kama shabiki na yeye kushinei, lakini tukaenda tukafuzu. Baadaye tunamuuliza la kusema hana, anang'aa macho tu. Umeelewa vizuri? Sasa yule sio mchambuzi, wametoa Msanga. Umeelewa? Naye anaimba dogoli.
Kwa yule shabiki sio mchambuzi.
Yule shabiki sio mchambuzi. Yaani kuna mashabiki mimi nakutajia hivi. Unaanza Jamvia. Kuna nani huyu nani anaandika vibonzo vibonzo huyu.
Masudi Kipanya.
Oscar. Kuna huyu nani huyu nani Jemedari Saidi. Umeelewa vizuri? Hao ni mashabiki, sio wachambuzi wa mpira. Wale ni mashabiki wanachambua kwa kubalansi. Yaani anayesikiliza wale ndondonga, kwa sababu yani hawana vision ya kuchambua mpira, wao wapo kwenye ushabiki.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa swali la msingi ni Yanga kwenda kule Kongo. Kongo sisi tunaenda kushinda mechi hii. Yanga Afrika, sikilizeni, pambaneni mashabiki. Dua na sala naye zinahitajika.
Ndio.
Kila kitu kumuomba Mungu. Anataka kubisa kwamba Mungu hawezi kwa upande wetu, basi ujue huyo dunduka.
Ndio.
Na ukimwomba Mungu anakupa kwa wakati. Umeelewa vizuri? Usione unachelewa.
Atakupa kwa wakati aliopanga. Wakati wetu sisi Jumamosi tarehe 14 tunaenda kumpiga kumchakaza yule. Katika sehemu tunaenda kuchukua pointi 6. Katika sehemu tunaenda kuchukua pointi 6 kwa TP Mazembe. Ngilete.
Weka nukta hapo. Anakuambia katika sehemu ambazo wanachukua pointi 6, sio 3, 6 ni kwa TP Mazembe. Umeona uchochoro ndo ulipo huko. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.